Alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Fa ya ahbabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Enyi waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kabisa kila mmoja wetu ni wajibu wa mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema aliyomjalia uhai. Si uhai tu na kumpa afya. Ni wenzetu wangapi muda huu tayari wameshahifadhiwa ndani ya tumbo la ardhi, na wengine hivi sasa wameshaandaliwa nao baada ya swala Ijumaa wahifadhiwe ndani ya tumbo la ardhi, na kuna wengine hivi sasa ndio miili yao inachana roho zao, na kuna baadhi ya ndugu zetu wamekosa hii neema tuliyokuwa nayo sisi ya afya, wako hospitalini, wako majumbani, ni wagonjwa, ni watu wa kusaidiwa kula kwao, kulala kwao, kuoga kwao. Lakini mimi nawe kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ametupa uhai, ametupa na afya, na kubwa zaidi tukiwa ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wenzetu wangapi wana uhai na afya, lakini hii fursa wao hawana ya kudiriki swala Ijumaa. Kuna wengine wako magerezani, wengine wako selo, wengine wametiwa mikwara tu na mabosi wao. Saa hizi ndio bosi anaandaa kikao, akwambia subiri tumalize kikao afu ndio uje Ijumaa. Na kumkwaza bosi unaogopa, unamridhia. Na Mtume anasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna toa ya kumtii kiumbe yeyote katika jambo la kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na baadhi ya ndugu zetu wenyewe hawajali, wana kawaida tu. Kwa hiyo hii taufiki tuliyopata sisi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ayuha almuslimun karim, qala Allah Ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa laqad atayna Luqmana alhikma, kwa yakini tulimpa Luqmani hekima, anishkuru lillah, kwamba mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yashkur fa innama yashkuru linafsihi, na ambaye atamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika si jingine anashukuru kwa nafsi, kwa nafuu ya nafsi yake mwenyewe. Wewe ukimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, humshukuru kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili ya nafsi yako wewe na Mola wako. Waman kafara, na ambaye atayeacha, ambaye atayepinga kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasema fa inna Allaha ghaniyun hamid, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni ghani, yeye ndiye mkwasi, yeye ndiye tajiri, hamidi, mwenye kusifiwa. Wewe ukiacha kumsifia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wako waja wake watamsifu. Na ukiacha kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, si ya kwamba atapungukiwa sifa zake. Yeye mwenye fa'al lima yurid, afanya atakavyo. Yeye ndio Al-Qahhar, yeye ndio mtenza nguvu. Yeye anataka jambo lake liwe herufi mbili tu, kun fayakun, kuwa linakuwa. Sasa wewe ukiacha kumshukuru Allah, sasa unakomona nini? Ayuha almuslimun karim, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu, nakumbuka Luqmani alimwambia mwanawe hali ya kuwa akimpa waadhi, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni baba na mtoto, baba anampa waadhi mwanawe, mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya nini? Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni kiza kikubwa.
La dhulmun adhim, ni dhuluma kubwa. Ukifanya hivyo utakuwa ushapotea. Tuache habari za kwamba mtoto asimshirikishe Allah, anakumbushwa na baba yake. Sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe mwenyewe jiangalie, mara ya mwisho kukaa na familia yako ukawa nasihi mwaka gani? Mara ya mwisho wewe kukaa na majirani zako ukawa nasihi lini? Mara ya mwisho wewe kukaa na marafiki zako au na bosi wako ukamnasihi lini? Kwa hiyo hii nafasi ni yetu sisi Waislamu kutoa nasaha kwa watu. Tuanzie familia zetu. Luqman anamwambia mwanawe, la tushrik billah, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema wawasaina al-insana biwalidayhi, na tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Akaguswa mama, hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin, huyu mama aliyembeba huyu mwanadamu katika tumbo lake kwa udhalili juu ya udhalili. Wafiswaluhu fi amain, na huyu mwanadamu kuacha kwake kunyonya baada ya miaka 2. Kwa hiyo wewe unaambiwa anishkurli, nishukuru. Mungu anakwambia nishukuru mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima mama yako amekubeba katika tumbo lake, udhalili juu ya udhalili, kulala kwake ikawa shida, kutembea kwake shida, nguo anazovaa kama zilikuwa za fashion hapa hazivai tena, tembea yake tabu, chakula anachagua, wahna ala wahna. Sasa huyo aliyempitia hayo, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi ni wajibu nawe umshukuru wazazi wako, waliwalidaika, na wazazi wako. Kwa sababu ya nini? Ilayya almasir, marejeo yako wewe mwanadamu ni kwangu mimi Mungu. Sasa kwa nini umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo hapo ni wajibu wewe mwanadamu umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakin wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, waweza tokea mtihani sasa hapa, endapo watakulazimisha au wakakupiga vita wazazi wako kwamba unishirikishe mimi Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo huna ujuzi nalo, fala tutihuma, usiwatii. Kwa hilo jambo la kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala usimtii. Sasa kwa mfano mathalan umekaa mjini hapa, huna ishu yoyote, huna ishu yoyote. Wewe mathalan ni driver kwa mfano, anakwambia mwanangu, bwana kupatia kazi bwana Bualisi bwana, au kiwanda cha pombe aina yoyote, si ndio? Mshahara milioni 2, kafanye kazi pale, utukomboe mwanangu, kafanye kazi pale. Hapo unafanyaje? Shehe, ndio kijiweni sasa, hauna issue yoyote shehe. Umezubazuba unaongea mia mia, imetokea issue ya kazi, mshahara milioni 2 kwa uchache, lakini kusafirisha vilevi vya haramu, vinywaji vya haramu, au kufanya kazi ya kuzalisha haramu, unafanyaje hapo? Ndio mzazi wako amekulazimisha sasa. Maisha yenu yaona haya magumu, utafanyaje sasa? Allah anasema fala tuti'huma, fala tuti'huma, usiwatii kwa hilo, usimtii mzazi wako.
Kwa sababu tu una maisha na nini kufanya biashara haramu. Au hata mabinti hawa ameona mtoto wake binti yake amekuwa kuwa hivi, ameogaoga, anawili nawili, akaambia unazubazubaa nini wewe? Wenzako wanatoka usiku, wanakuja na smartphone mpya, wanatumia kiswaswadu hichi, wafuate huko wanakokwenda huko. Huyo binti wa Kiislamu akiambiwa na mzazi wake hivyo hivyo, fala tuti'huma, asimtii huyo mzazi. Sasa hapo ni mtihani, na sisi tunafeli kutokana na mitihani ya maisha hii. Yaani mitihani ya maisha tunafeli. Ndio maana kijana wa Kiislamu yuko kufanya kazi yote ya haramu, biashara yote ya haramu, yuko radhi kudhuru nafsi. Wakati Mtume anasema, man qatala nafsan mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, ambaye ataiua nafsi kwa makusudi, anakusudia kuua, falyatabawa maq'adahu minan nar, basi makalio yake yatakuwa motoni. Sio kwamba anachukua makalio tu hivi haya ndio yaweke motoni alafu ubaki, ina maana wewe wote utakwenda motoni eti. Sasa unaona baadhi ya vijana wa Kiislamu, yaani kumtia mtu roba ambao jambo la kawaida, kumjeruhi jambo la kawaida, kumdhulumu mtu haki yake jambo la kawaida. Sio kijana tu, hata msomi, hata kama mwanasheria ni Muislamu, lakini anadhulumu mwenye haki hampi, anampa mtu mwingine. Kwa sababu unajua sasa hapa huu mpunga nishapewa, huu nikiuacha huu, mzee wangu kijijini sitamjengea nyumba kule. Alikuwa anaendesha basketi ndio tafutia hata kibajaji kwa kina mshaurusha hivi. Wala tuti'huma. Muislamu sio hivyo. Kwa sababu sisi si katika sifa ambazo kubwa, taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, tunaamrishana mambo mema na tunakatazana mambo mabaya. Sasa tena Muislamu anakuwa kituko. Mungu atuhifadhi inshallah. Sasa nakwambia huyu atakulazimisha kumshirikisha Allah. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, kuwa naye katika dunia hii kwa wema. Japo kama baba yako ni mshirikina au si Muislamu, wewe umekuwa Muislamu, una haki ya wewe mtoto kumlisha, kumvisha, kuangalia hali yake. Sio wazi wewe kafiri bwana, nami siwezi kukupa mimi mkate wangu wala nyumbani usije. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatuambia hivyo. Fanya kama mzazi wako, mtendee wema, mtembelee na kadhalika. Tena huyu unaambia fanya hivyo ni mshirikina, umekatazwa kumtii kwenye ushirikina, lakini mfanyie wema. Je, mzazi wako wewe hapo ulipo, Ijumaa iliyopita mpaka leo hii, wema gani umeufanyia wazazi wako hapo ulipo? Bali insanu ala nafsihi basira, unajijua. Hii wiki nzima mama yangu sijamsalimia, hii wiki nzima baba yangu sijamsalimia. Wewe unajua huu mwezi mzima huu baba yangu sijamtumia hata robo kilo ya sukari, wewe unajua. Mama yangu sijamtumia hata mche mmoja wa sabuni wa shilingi 4500, wewe unajua. Tokea Ramadhani mpaka leo mfunguo tano, unajua. Baba yako hujamtumia hata vocha. Kama alibahatika kumtumia kanzu oversize amevaa namna hii, inaburuza pakaenda kwa fundi kupunguza, yani ndio umemsahau kabisa. Wasahibuhuma fi dunya maarufa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuangalie wapi tunapofeli, na ndiyo maana hata ukiwa unamwomba Mwenyezi Mungu mambo yako hayawi, unaomba sana, ya Rabbi nifungulie mlango wa riziki na hivi na hivi, yaani ukiomba ndio mambo yanaharibika kabisa.
Huenda kuna sehemu wewe umejisahau, wazazi wako huangalii, huenda haya, huenda wazazi wako washafariki, si ndio? Wazazi wako wamesha fariki. Je, hakuna watu wa umri sawa na mzazi wako? Hakuna watu wenye umri sawa sawa na mama yako? Wewe ukaomba sabuni nchi mmoja au kilo moja sukari, unasema sukari imepanda bwana, kilo shilingi 500. Yaani kwa mwaka ukatenga kilo 5 tu, kilo 5 tu. Kila baada ya miezi miwili unatoa kilo moja. Miezi miwili unatoa kilo moja. Miezi miwili. Utaombewa Mungu na utakuwa na baraka. Na mitihani mbalimbali Mwenyezi Mungu atakuepusha. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya KUWAFANYIA WEMA wazazi wetu. Na anamwambia wattabi sabila man anaba ilayya, nafuata njia ya yule ambaye anajua kwamba atarejea Mungu, atarejea. Ndio kabisa kutarejea kwa Mungu, fuata njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila kama ukiona dunia ndio umefika, kama ile hadithi ya Mtume inasema ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, dunia ni jela ya muaminio na dunia ni asiyekuwa muaminio. Asiyekuwa muaminio ndio peponi kwake, atakuwa mlevi sana, dhulma sana, kumwaga mtu damu jambo la kawaida, unaelewa? Sasa unaona kijana tu anakuambia mwage kisusio. Sasa kisusio hapa ni nini? Ndio utiwe jeraha damu itoke. Sio Kiswahili kwa mtaani huko, tuko mjini hapa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Thumma ilayya marji'ukum, kisha ninyi marejeo yenu ni kwangu mimi Mungu. Fa unabbiukum bima kuntum ta'malun, na nitakuelezeni yale ambayo mlikuwa mkiyafanya. Umepewa miaka 20, 30, 40, 50, Allah atakueleza na atakuonesha kama alivyosema, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, mtu atakayefanya wema sawa na uzito wa uchungu, Allah subhanahu wa ta'ala atamuonyesha siku fulani ulifanya wema tu. Sio wema tu, hata shari. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na ambaye atafanya uovu au shari sawasawa na uzito wa ududu uchungu, Allah atamuonesha siku fulani wewe ulifanya uovu kadhaa, ulidhulumu shilingi kadhaa, fulani alikuja kwako kufanya biashara akasahau chenji, hujamrejeshea. Kwenye maduka haya kaja fulani kasahau simu, unasema acha nisikilizie, acha nisikilizie. Simu inaita upokee, akirudi tampa, asiporudi hatajua kama ameacha hapo. Sasa hiyo kiana nini? Allah atakuonesha. Na si kwamba ukifanya hivyo ndio uko salama sana. Hapana. Unaweza kuchukua haki ya mtu leo ukaona kama inakwenda sawa sawa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukupa mitihani afu ukashindwa kuelewa huu mtihani umetoka wapi, huu mtihani umekuwa vipi. Kwa mfano, kuna mtu mmoja, sina haja kutaja jina, alikuwa shughuli zake hizi, gari yake nini na nini, yuko mbali na watu kuwasaidia watu, yeye na mambo yake anakwenda, yuko busy na kadhalika. Sasa Allah akataka ampe mtihani kwenye ile gari yake, maana yake ingegongwa, maana madereva wana tabia moja, amenigonga kwa nyuma huyu, huyu ndio mwenye makosa huyu, anaadhibiwa huyu. Mungu hakutaka agongwe wala agongwe. Kapaki chini ya mti, ile gari yake kapaki chini ya mti, tawi likakatika likashuka. Watu wanasema angekuwa mtu humu ndani huyu angekufa, huyo asingepona. Allah anampiga hasara hapo, unashtakiwa, utamshtaki mtu. Kwa hiyo Allah unaweza kufanya jambo wewe ukaona kwamba ndio neema, lakini Allah ile neema akaichukua kwa design bila kujua.
Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kufanya mambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume wa sallam anasema mal'un man saba walidayhi, amelaniwa kijana yote anayotukana wazazi wake. Wa fi riwayati, katika upokezi mwingine, min akbari dhunubi an yasuba ar-rajula walidayhi, miongoni mwa madhambi makubwa kama vile ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, dhambi kubwa. Sasa na hii ni miongoni mwa madhambi makubwa, min akbar kabair an yasuba ar-rajula walidayhi, miongoni mwa madhambi makubwa ni mtu kumtukana mzazi wake. Wewe umeshakula majani yako ya kutoka wapi sijui, ambaye wewe mzee kwanza ungecheta mimi ningekuzaa. Sasa wewe una miaka 30 mathalan, mzazi wako ana miaka 50. Hebu unamzaaje kwanza tu kwa mfano? Yaani huyo mzee kama ana mapengo, atazaliwa na mapengo hivyo hivyo. Sasa ilikuwa ni madharau eti, ni kiburi ya afya. Hiyo ni kiburi ya afya. Mimi nitakuzaa. Wewe mama usitaki kunipangia maisha yangu. Hata mimi naweza kufanya hivi. Kama wewe umenizaa na mimi nishazaa. Yesu ya pili kwa matope tu. Kwa hiyo tukio hilo na yule mshirikina mbele ya Allah madhambi yenu yako sawa sawa. Sio kwamba una swali na nini, lakini unatukana wazazi wako uheshimu. Min akbar al-kaba'ir. Mtume anasema. Mtume alizungumza haya maneno, maswahaba qalu ya Rasulullah, maswahaba wakasema ya Rasulullah, kaifa yasubu rajula walidayhi, vipi mtu anaweza kuwatukana wazazi wake? Hivi mtu mwenye akili timamu kweli anaweza kuwatukana wazazi wake? Inawezekana kweli? Qala al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yasubu rajula wa yasubu al-akhar abahu. Kwa pamoja, yasubu rajula wa yasubu al-akhar abahu, ni mtu kumtukana baba mwenziwe na yule akakutukania baba yako. Tumeona bado? Ukifanya hivyo, ile dhambi ya kutukana inakwenda kwa baba yako wewe ulioanzisha matusi. Sasa tunapoishi na jamii, kwa mfano watu wa stendi mathalan, au watu wa wanapakua mizigo wale bakuli bandarini, sema yote wale, au hata hawa watu wanayesambaza nyaya za umeme haya, kuna nyimbo za ajabu wanazoimba kwa wanafuta zile waya zile, si mnajua? Shehe, nielewa, tunazijua zile. Ehe, sasa wewe unatukana na mwingine anatukana, ile laana inakutafuna wewe ulioanzisha. Kwenye vijio vya bodaboda hivyo hivyo, masio kama Nyerere, hayo masio kama Nyerere, masio kama sasa hii nini bwana? Msema tukio hivyo bwana, adini nasiha, dini nasaha. Sasa wewe msema unaanzisha tena mambo kama hayo inakuwa vipi? Kwa hiyo ndio maana maswahaba walishtuka. Nakwambia hapana, kuna wengine hawezi kumtukana direct moja kwa moja. Wewe uko hapa, mzazi wako yuko huko Songea sijui na nini, uko kijiweni unamtukana mwenzio na yeye anakutukana. Ile dhambi wewe ulianzisha kutukana inakutafuna wewe, kwa sababu yeye ameshakutania mzazi wako. Ndio maana kuna baadhi ya wazazi au wazee anakwambia, mimi bwana, usimwite mwanangu jina langu mpaka ndio nimekufa, kwa sababu mwanao unaweza kumwita mtoto wako Abdallah mathalan, hili jina la baba yako, sema hili jina la babu nampa huyu. Alafu siku moja unakaa unamwambia yule mtoto wako sasa, kichwa kama boga, wewe mbwa wewe. Sasa hata hilo jina la nani bwana, La mzazi wako uliheshimu. Ndio maana hata wale watu wanaita majina ya Muhammad, chunga sana, heshimu hilo jina. Sio tu mkioka na katu wewe mbwa wewe, yaani katika matusi yote umeona mbwa, ili toto hili kichwa kama boga hili. Sasa inakuwa vipi? Yaani mwenye jina hilo alikuwa kichwa kama boga, huyo mwenye jina hilo alikuwa na sifa kuitwa mbwa, kwa sababu katika ismu laqab aliitwa Al-Amin. Wakati ule Waislamu wanafikiria Hajarul Aswad inawekwa wapi? Mtume akatoa kilemba chake akamwambia liwekwe hapa, kila kabila linyanyue lishike hii, ndio likawekwa pale Al-Kaaba, Al-Haram pale. Akamwambia huyo Al-Amin ni mwaminifu. Sasa yule mwaminifu tena anaambia kitu kama boga, inakuwa vipi? Sasa kwa naogopa hiyo. Sasa kama mzazi anaona mbali anasema sitaki. Wewe kumtukana bure baba yako hivyo. Aya Rasul Karim qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam kullu dhunubi yuakhiru Allahu minha ma shaa ila yawm al-qiyama illa huquqi al-walidain. Dhambi yoyote anayefanya mja, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuiakhirisha muda anaotaka au akaiakhirisha mpaka yaumul qiyama, illa huquqi alwalidaini, isipokuwa kukosa radhi ya wazazi wawili. Fa inna Allaha yuajjiluhu li sahibihi fi lhayati dunya qabla almamat, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala huiharakisha hiyo dhambi ya huyo aliyokosa radhi ya wazazi wake kabla ya kufa kwake. Huwezi kufa kama umekosa radhi ya wazazi wako wawili, kama umewatukana wazazi wako wawili, wewe huwezi kufa, lazima Mungu akuadhibu kwanza ndio ufe. Unaweza kuwa unafanya biashara hapa mjini, unasifika wewe bwana, biashara kubwa na nini, alafu baada ya muda unashangaa biashara inayumba, ile inayumba inakata. Unaanza labda huyu jamaa kafungua jirani yangu huyu ndio asbabu. Inakuja Kiswahili, wewe umechukuliwa nyota. Sasa nyota ilikuwa umeshikilia wapi akaja kuichukua huyo mtu? Sasa Mungu anaweza kukuadhibu sasa, anakuadhibu wewe kabla ya kufa. Ndio Mtume anasema hata mambo kikorogeka, hebu angalia kwanza, kaa uko vizuri na wazazi wako. Ndio kuna baadhi ya mashehe, hata mausazi, baadhi ya mashehe ukienda kwa kibara, shekhe, naomba fanye dua kwa Mungu hivi na hivi, anakuambia uko vizuri na wazazi wako kwanza, uko vizuri na wazazi wako. Wale wanajua, wanakuwa na hekima, wanaangalia jicho la tatu. Ila maustazi wengine hao ukija tu hivi akamwambia weka 300,000 hapa, mimi naona kabisa hatari. Unaionea wapi bwana wewe? Unaionea wapi? Sema na njaa nataka kula, ndio maana nataka hivyo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakuadhibu wewe kabla ya kufa, atakupa mitihani. Unaweza kuwa na cheo kikubwa ukashushwa kwa udhalili. Ulikuwa ni tajiri, watu wanasema mheshimiwa, ukiingia mahala watu wanainuka. Lakini Allah akakushusha, unagongea, unatembea mpaka yebo yebo inatoboka. Unaenda kwa fundi anakwambia 500 huna. Akamwambia msikushonei bwana. Lipa kwanza buku hapa, nikuweke kiraka. Ndio vitu vitatu vikimtokea mtu useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mathalan mtu akifa kusikia habari inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu alikuwa na cheo akashushwa akawa dhalili, inna lillahi. Na mtu alikuwa na mali akafilisika. Kwa hiyo lazima achoke sana. Bora sisi ambao tunazoea kupiga mwogo wako na maji mengi na mwindi mkavu, sema mimi nataka mwindi mgumu mgumu. Wewe mwindi mgumu tena hata maziwa hauna bwana. Nataka mwindi mgumu bwana ili unywe maji mengi. Lakini uko vizuri. Sasa una cheo ushushwe. Allah usoma. Na kama mwenye kidele, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo ni wajibu tuwatie wazazi wetu wawili inshallah. Na Allah anaendelea, Luqman akimwambia mwanawe, ya bunayya innaka in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fil ardi ya'ti biha Allah. Ewe mwanangu, kama utafanya wema ukawa sana mbegu ya khardali Huo wema ukawa katika jabali kubwa au jiwe kubwa mbinguni au ardhini, Mwenyezi Mungu ataidhihirisha, ataudhihirisha huo wema, au hiyo dhambi Mwenyezi Mungu ataidhihirisha. Sasa angalia dhambi gani mpaka kisirisiri, lakini Mwenyezi Mungu atadhihirisha. Hapa unasema uongo, atadhihirisha wewe umesema uongo. Hapa hujarudisha chenchi, au atadhihirisha. Inna Allaha latifun khabir, hakika Mwenyezi Mungu latifun ni mpole, khabirun mwingi wa habari, mjuzi wa mambo. Ndio maana akaketa malaika kiraman katibina, wale malaika wawili watembea nao, na wale malaika wawili mmoja ana haraka sana, mwingine hana haraka mpaka apewe idhini. Mathalan subhi mpaka adhuhuri, mathalan labda umesema uongo, mathalan ukisema uongo, yule malaika kuandika dhambi yule hawezi kuandika haraka, atamuuliza yule malaika anafanya wema, tumwandikie, anambia huyu mwache huyu, huenda tena Ijumaa huyu atafanya istighfari huyu, huenda atafanya istighfari huyu, huenda anaposi adhuhuri inapita bana, mja wako hamna kitu, huyu mja wa Allah huyu afanye toba huyu, amwache yeye, itafika alasiri anaita posi. Wewe uko tu kama ni bodo unakula vichwa, ndio kama ni cherehani, ndio sasa vitenge vinakuja unapima tu. Unaelewa? Lasiri imepita, wewe uko bize tu, amwache labda magharibi. Hizi shambili hizi hasa huenda atafanya istighfar. Magharibi inafika, wala msikitini haupo, unafikiria sasa itakuwa nini tena hapa. Inafika isha, anaambia huyu hawezi tubia tena, andika dhambi moja, huyu anachelesha. Lakini malaika wa kheri, wewe ukifanya pale pale anaandika, hasubiri. Inna Allaha latifun khabir. Kwa hiyo huna pa kukimbilia. Anaendelea Luqman kumwambia mwanawe, ya bunayya, e mwanangu, aqimi swala, simamisha swala. Haya, marafiki zetu wangapi mwambia wewe siku ya Ijumaa hapa? Watoto wako mwambia, rafiki zako umewaambia, wanao umewaambia. Fadhakir, umekumbusha? Au unasema mwanangu sana maisha yake ishakuwa, mimi kumwambia sana maisha yake. Wewe ni mchungaji, kullukum ra'i. Hata kama ni bosi wako, kwa mfano IGP Muislamu, wewe uko naye pale, time ya swala, mheshimiwa, swala kwa sababu dakika 5 tu, akifuata sifuati, umetekeleza wajibu wako, umemwambia. Si ni bosi wako kwamba huyu anakupa mshahara huyu na ndio chawa wake na nini, likiwa la hovyo wewe ndio la sawa, ndio umemwambia aqimi swala, simamisha swala. Na anamwambia mwanawe waamur bil ma'ruf, na uamrishe mambo mema, uamrishe mambo mema, wanha anil munkar, na kataza mabaya, kataza mabaya. Walakin jua ya kwamba wasbir ma asabak, lakini usubiri atakayokukuta. Allah anasema wasbir ma asabak, subiri atakayokukuta. Unaweza kukudharau au mwingine, kama mfano kwenye ofisi haya maofisi haya, ukifanya mtu akusali sana, unaweza kushangaa Muislamu mwenzio akusaidia kunguni. Huyu bosi unaona angalia sana huyu. Huyu tunapata hasara kwa sababu yake, tukatoka sana timu sana tunakwenda. Wewe mitihani subiri tu, lazima unaweza kukutukana kwa wewe hamna kitu, nyinyi mmeswali mmepata nini? Unaelewa? Kwa hiyo kama unapokuja msikitini Ujue kuna juhudi ambayo wazazi wako walifanya mpaka leo kujitambua ukaje msikitini, wala hujalazimishwa na Allah katia taufiki. Je, kizazi chetu baada ya miaka 40 ijayo, 30 ijayo kitakuwaje? Na mtihani mkubwa, ilmu hali ndio tunaitaka, fardhu ya ain tunaiacha. Ilmu hali ni ya mtu kuwa shekhe, kuwa ustadhi, sijui kuwa imamu. Hii fardhu kifaya hii, imamu mwenyewe anatosha, shekhe mwenyewe anatosha. Lakini fardhu ain, wewe Muislamu kwanza ujue swala yako, ujue zile nguzo za imani, Uislamu na ihsan, si ndio? Ujue hata ndugu yako, rafiki yako, mke wako au mume wako, kati roho inatoka, umwambie nini na umwandae vipi? Sio rafiki yako, baba yako, kaka yako anafariki, anajikunja kama karungu yeye, wewe unatoka unaanza kupiga kelele, hii ngoma ishaondoka, iwahishe mchwari kule. Ujue hiyo ndio, ujue kutayamam kwamba hali imekuwa mbaya, usafiri, hakuna maji na kadhalika, utatayamam vipi? Umetokea mtihani, umewekwa selo pale, time ya swala imefika, na pale ndani kuna maji kweli kweli pale, sio twahiri pale, ndio unaswali vipi pale? Hayo uyajue. Aqimi swala, natakiwa elimu ya swala mtu aisome kwa gharama yoyote. Lazima ujue swala yako, ujue mambo yanayotokea, ujue kuosha maiti mathalan, ujue na kuswalia na maiti anaelekezwa vipi wakati wa kuzikwa, ujue hivyo. Sio ukiona sasa ni ya Muislamu sasa imetokea kutokea, mimi hili jina nilisomea tu, mimi si Abdallah, mimi naitwa Johnson, naitwa Johnson. Kumbe unakimbia ule mzigo kutoka kwako. Sasa hiyo dhambi inakuwa kwako eti. Lazima tuhifadhi inshallah. Inna dhalika min azmi al-umur, au asema hayo ndiyo mtu anatakia ayazimie, yakusudie. Na akasema wala tusair khaddaka linnas, Allah asema wala usiwakunjie watu paji lako la uso, wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee katika mgongo wa ardhi kwa maringo. Pata vyela hivi, unataka kupiga chuma hivi, utembee kama maji kwenye makwapa hivi. Suruali unaweka chini, Wakati mwingine unavaa boxer ina tundu imechafuka au hujafua. Sasa nini sasa hiyo? Uislamu hauko hivyo. Hauko hivyo. Tembea leo kama ni mbabe hivi na hivi. Kuna wengine akifundisha ngumi hapo mtaani na nini, basi anataka saa anatafuta shari, anatafuta shari ili atest. Ndio maana Umar bin Khattab anasema alimu auladakum alwathba warimah, wafundisheni watoto wenu, wafundisheni watoto wenu alwathba, sama sote, warimah na shabaha. Sasa unashangaa Muislamu atakuruka mtaro hivi hawezi. Sasa hapa dakikaje? Sipige sama sote mwende kule. Inakuwa vipi? Warimah ndio Uislamu anasema hivyo. Ukiambia Muislamu tembea pana mianzini umechoka, unapanda bajaji. Sio unapanda dada, yani kutembea hapa hata mazoezi tu ya jogi ndogo ndogo inashindikana, inakuwa vipi? Sasa usipate kiburi, wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hakika Mwenyezi Mungu hampendi kila mwenye kujifakhiri, mwenye kiburi, Allah hampendi. Waqsid fi mashatik, kusudia katika kutembea kwako kawaida. Waqdi min sautik, au sauti yako ya kawaida, sio sauti ya kiburi. Inna ankara al-aswati la sauti al-habir, atakuwa na sauti ile ya ubabe ubabe, ile sauti ya ubabe ubabe, unajua mimi nani hivi na hivi, hiyo sauti la sauti al-hamir. Na mtu kisikia anatoa sauti ya ubabe, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mara sauti ya punda, punda sio ya kelele, mna shaitani. Jogoo akiwika sema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Sasa unafananishwa na punda shehe wangu inakuwa vipi? Na anasema alam tara anna Allah sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardh, hivyo mwanadamu huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekudhalilishieni vilivyomo mbinguni na ardhini, wanyama mnawapanda na kadhalika na hivi wasba alaikum ni'mahu, na kaeneza neema yake dhahiratan wa batina, iliyokuwa dhahiri mnaziona na za siri. Mfano kawaida tu, upepo ukipita utajua kama huu ni upepo mpaka ukutikise, au ni matawi yanakatika. Lakini unakatulia hivi usione, lakini unatembea, si ndio hivyo? Naishi hapo. Anamwambia Luqman mwanawe, Allah anasema wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmi, na kuna baadhi ya watu wanamjadili Mwenyezi Mungu bila ya kuwa na ilmu wala hudan wala kitabu kinachoongoza wala uongofu wala kitabu mubin wala kitabu kilicho wazi wazi. Mtu anamjadili Allah hajui, anaifanya anajua, wakati mwenyewe hajui. Kama vile miezi iliyopita ile, kila mtu alikuwa shehe, kila mtu mwanazuoni. Ramadhani kuandama na kusha kwake na mfunguo tatu, ile rafa ya rafa sio hivi na hivi, na hapa kidogo hapa itakuja mfunguo sita, itakuja kile natoa fatwa, Mtume asisifiwe, asisifiwe, mnamsifu sana. Sasa nataka msifu nani sasa? Huyu rahmatan lil alamin, nataka asifiwe. Sasa kama huna uongozi weka kimya tu. Na hawa watu wa namna hii Allah anasema wa idha qila lahum, wanapoambiwa ittabi'u ma anzala Allah, fuateni yale aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, qalu, husema bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana, sisi tunafuata yale tuliyokuta wazazi wetu, sisi tuyafuata. Na anasema awalau kana shaytanu yad'uhum ila adhabi sa'ir, japo kuwa shaytani anawaita kwenye adhabu iumizayo. Na hapa pengine panachanganya hapa, hapa napo mtihani. Kwa mfano binti wa Kiislamu au kijana wa Kiislamu anaoa, wanaitwa mashehe kama hapo kuna Shirama hapa, namchukua kadhi wetu namleta pale, anafanya dua, anasoma Qur'ani, anatoa waadhi, mnapiga mpunga au na mtume anasifiwa, mnaondoka. Huyo alikuja kuvaa siku ile kavaa joho na kanzu na suna ya kisu jambia, hata kadhi au shehe wa mtaa hana, ndo kavaa hivyo. Ikifika saa 12 joho kule, kanzu kule, kama kwa rafiki yake anatoa chukua zawadi yangu hii, akupa zawadi ya pesa, anakupa chukua kanzu na nini, anapiga suti safi sawa. Huyu binti wakati ule amejistiri, ushungi safi na kadhalika, akafunikwa. Tena kuna watu wengine pale mlangoni wanakwambia wasingie watu wengi, wengine watu wachache. Wanazuia pale, umekuwa wakali kweli kweli. Unaambia sunna, kunywa maziwa, kunywa maziwa, swali raka mbili. Ikifika saa 3 saa 4 ya usiku, sio yule, ilikuwa inna lillahi, haishavuliwa nguo, yuko uchi, kavaa nguo makopa nje. Sasa pate mtihani awe namna nini hivi, mpaka pacha hizi unaziona na hivi. Kule ulizuiliwa kwenda kumuona, wanakuja mashemeji, shemeji, shemeji. Sasa inakuwa vipi sasa? Ndio mambo ya dunia na tunachanganya. Sasa inakuwa hivi. Chagua moja tu. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Njia ni mbili tu, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ufuate njia zake na amri zake na uache makatazo yake, au ufuate yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha. Mwingine anafanya hivyo kwa sababu bosi wake ndio imani yake inamtuma hivyo, kamchangia milioni 2, 500,000. Sasa itakuwaje bwana? Itakuwaje bwana? Huyu hanywagi soda huyu, anataka pombe huyu, unaona pombe pale. Mnafanya ria ya kulishana. Hebu angalia wale waliofanya maharusi ya kulishana. Sasa wanalishana mume na mke, leo wanalishana hiyo.
Shehe, wanalishana? Hai. Akikuheshimu sana unakuta msosi uko kwenye hotpot ile kashalala. Au anaangalia anacheza game kwenye simu. Au anaangalia katuni. Sasa ungefanya nini hapa? Awalau kana shaytanu yaduhum ila adhabi sa'ir. Na Allah anasema waman yuslim wajhahu ila Allah, na ambaye atajielekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa muhsin, aliyakuwa amefanya wema, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, hakika mja huyu ndio ameshika kishiko madhubuti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio ameshika. Wa ila Allahi aqibatu al-umur, na kwa Mwenyezi Mungu ndio mwisho wa mambo yote. Kwa Mwenyezi Mungu mambo yote yapi? Nipata sikia watu wanakuzungumza wewe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, bismillahi wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, aqibatul umur. Hii ndio aqibatul umur yako, ndio biashara imeisha shehe. Kwa inshallah, hii ndio hotuba yetu, tunakumbushana tujenge kizazi chetu, familia yetu, tulinganiane mambo ya kheri, tuhusiane kheri, tukatazane yale ambayo Allah hayaridhii. Na insha Allah huwezi kufanya kwa watu wote, lakini jamaa zako, besti yako, mwambie mkeo, watoto. Tena mtoto unamudu mtoto hata kwa mkwara. Kuna mtu mmoja siwezi kumtaja, mwanae kwa afungi Ramadhani, akamwambia wewe utafunga, akamwambia mzee, mimi siwezi kufunga. Akamwambia lazima utafunga. Hajajua mbinu ya mzee anafanya vipi. Kaenda kituo cha polisi, kaambia hapa bwana, mimi nikamtia damu mwanangu afungi Ramadhani. Sasa hapa asubuhi kamateni huyu, kamkamata, weka ndani pale, hakuna mtu kumletea maji wala chakula. Akaa pale njeni, nimemgonga adhana inatolewa hivi, ndio mzee kaenda na uji wake na chapati, mtoeni kula. Aliposhiba akamwambia sasa, sikwambia utafunga wewe leo, si umefunga hii? Sasa hata hizo mbinu wazee hamna kwa watoto, hamna, wapenda sana eti. Sasa hiyo ni moja, ziko nyingi. Sheikh Khalifa, tuko pamoja inshallah. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tabitibiti kwa mtoto inafaa, yaani usimwache wewe nani, haifai. Ndio matokeo ndio anakupiga mkwara. Kama mzee uza nyumba hii. Nyumba kizamani, mimi na mambo yangu mengi. Sasa inakuwa vipi? Inshallah kwa Muislamu ametoa shilingi 1000. Tumwombe Mungu ni anajua.